Kwa hiyo ndoa ni bora, ni kitu cha maana sana. Kwa hiyo ndoa imeanzishwa kwa ajili ya kuongeza ufanisi, kuongeza ubora kwenye maisha. Kitu cha Mungu ulichonacho na kitu cha Mungu alichonacho vikiungana, shetani ataeleza vizuri Arusha. Sema amen. Jambo la tatu kuhusu ndoa, Mungu ameidesign ndoa kwa ajili ya kuzalisha watoto wa kiungu, kutengeneza wana wa kiungu. Njia mojawapo ya Mungu kujipatia watoto watakaosimama kwenye nafasi, kwenye kanisa, kwenye taifa, kwenye dunia, ili kupitisha cha Mungu ni kupitia ndoa sahihi. Ndoa sahihi itaamua nini? Familia sahihi. Familia sahihi itaamua jamii sahihi. Jamii sahihi itaamua taifa sahihi. Kwa hiyo Mungu anatarajia sio tu utaitwa baba. Nashukuru baba tumepata Giovanni, tumepata Neema, tumepata nani. Huyo ni kwa haraka inaonekana wewe umeitwa baba, umeitwa mama, lakini wakati huo huyo mtoto atakayetoka kwenu ni mradi wa Mungu. Ni project ya Mungu ya kujitengenezea kizazi bora kinachofuata. Kwa hiyo na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania 13:4 ya kwamba ndoa inaheshimiwa na watu wote na marazi yawe, kwa sababu marazi safi yatazaa kilicho safi. Ndio maana wapagani wanasema kitanda hakizai haramu, si nini na nini. Kuna watu wanaitwa wana ila wana haramu. Unajua kusikia hilo neno? Mwana haramu, yani mwana asiye wa ndoa. Ndio Kiswahili chake, nani hajasoma hapa? Mwana haramu maana yake ni mwana asiye wa ndoa. Mwana wa nje ndio anaitwa mwana haramu. Kwa hiyo maana yake hadi watu wasiookoka na wasiomjua Mungu wanaelewa kumbe nje ya ndoa kinachozaliwa ni mtu lakini ni haramu. Maana yake ndoa imedesainiwa na Mungu kuzalisha halali. Unanisikia wewe? Zaburi ya 127 inasema mke wako atakuwa kama mzabibu uzao matunda, wanao kama miche wakiizunguka meza yako. Na sehemu nyingine maandiko yanasema wana wa ujana ni kama mishale mikononi mwa nani? Mwa shujaa, naye hataona hofu atakapokuwa anabishana na adui langoni. Na tabiri juu ya maisha yenu ya kwamba hamtasumbuka kuwa na uzao. Na kwenu hatatoka kahaba, hatatoka mwizi, hatatoka jambazi, hatatoka fisadi, hatatoka mtu atakayeumiza nchi katika jina la Yesu. Watatoka watu ambao watakuwa sababu ya machozi ya wengi kufutwa. Watatoka watu ambao watamcha Mungu katika roho na kweli, kwa sababu ndani yenu uchaji umo, mtawaambukiza watoto katika jina la Yesu.